إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. يا سيدي يا رسول الله، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا، فوالله ما خلق الإله وما برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، أن الله تبارك وتعالى يقول لنا: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. ومما قيل: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia kila aina ya neema, utukufu wa neema ya uhai pamoja na afya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia vitu hivi viwili au zaidi ya hivi ili tuendelee kuyatenda matendo mazuri, matendo ambayo huenda kwa rehma na fadhila zake Allah tabaraka wa taala itakuwa ndiyo sababu ya mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kuweza kuingia katika janna ya Allah tabaraka wa taala. Hivyo tunamuomba Allah atujalie na atudumishe katika kuyatenda matendo mazuri mpaka mwisho wa maisha yetu. Rehma na amani zimuendee na zimteremkie kipenzi wa umma, Sayyid al-uqalai wa khair al-wara, Rasulullah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na masahaba zake na wale wote watakaoshikamana na mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mpaka mwisho wa maisha yao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwani ucha Mungu ndiyo jambo pekee ambalo huwa linamtofautisha kati ya mtu aliyekuwa mbora mbele ya Allah na yule ambaye siyo bora mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaenda kukumbushana baadhi ya mambo muhimu ambayo tunatakiwa kuyajua ama tunatakiwa kuyafanya kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, wakaanna bil ams kunna nuwaddi'u shahra Ramadhan wa ha nahnu al-yawma nastaqbiluhu, ni kama vile jana tu tulikuwa tunauaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muwadda'un muwadda'un ya Ramadhani. Lakini tahamaki siku ya leo umma na jamii ya Kiislamu tayari uko katika maandalizi makubwa ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, mfanano au mfano wa masiku kama haya, alikuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ana kawaida ya kuwabashiria masahaba zake kunako kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kana Nabii sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabah biqudumi shahri Ramadhani, alikuwa mtume akiwapa bishara njema masahaba wake kunako ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atakum shahru Ramadhan, hakika masiku sio mengi utakuijilieni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masiku sio mengi mtakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaandaa masahaba zake mapema wafahamu ni kitu gani ambacho kinakuja mbele yao. Akawaambia, atakum shahru Ramadhani, unakuijilieni mbele yenu mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrul mubarak, mwezi ambao ndani yake kuna mambo mazuri, mambo ya baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Rasulullah akaendelea kuelezea sifa na matukufu yanayopatikana ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Akasema, tuftahu fihi abwabul janna, ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani hupatwa kufunguliwa ile milango minane, milango ya pepo, jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani milango yote ile saba ya moto hupatwa kufungwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa Muislamu anapokuwa anafahamu ya kwamba kuna fadhila zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, milango minane ya pepo hufunguliwa, basi ni lazima ajipinde, ahakikishe anakwenda kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu watakaoingia peponi siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuishia hapo kuelezea fadhila na utukufu unaopatikana au utukufu unaopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema, watughallu fihi maradatu shayatin, vitimbi na bughdha na shari za shaitani huwa zinapata kufungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa wewe Muislamu utafanya maasi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hauna sababu na kisingizio ati shaitani alinipitia. Shaitani amefungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa utafanya madhambi, basi ni wewe na nafsi yako, na siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala utakwenda kumjibu Allah subhanahu wa taala. Mtume akaendelea akasema, fihi lailatun, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Kuna usiku mmoja, usiku ambao hiya khairun min alf shahr, usiku ambao ni bora kulikoni miezi 1000. Akamalizia akasema, man hurima khairaha faqad hurim, yeyote yule ambaye atakayenyimwa kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani, yule ambaye atakayezikosa kheri na taat za mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi huyo mtu anakuwa amekosa kitu kikubwa sana, na atakuwa ni miongoni mwa watu ambao khasira khusranan mubina, atakuwa amepata hasara, hasara iliyokuwa kubwa sana kwa kutokujua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo muhimu ya kuzingatia, mambo muhimu ya kuyafanya Muislamu kabla hujaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza, ulama wanatuambia jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya kabla hujaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, taallumu ahkami siyam. Jambo la kwanza ni kujifunza kujua hukumu za funga yako ambayo utaifunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ufahamu sharti za ibada ya funga, ufahamu hukumu za ibada ya funga, ufahamu kila kitu ambacho kinahusiana na ibada ya funga. Ukiyafahamu hayo yatakusaidia, utafunga funga iliyokuwa na uhakika, saumu yako itakuwa na uhakika kwa mapenzi na fadhila za Allah, kwenda Allah akaikubali saumu yako isiyokuwa na mapungufu. Lakini kama Muislamu utatekeleza ibada ya funga pasina kujua hukumu za kisheria, funga hiyo utaiendeshaje? Hukumu zake huzijui, vitu vinavyoharibu saumu huvijui, masharti ya funga huyajui, na kila kitu ambacho kinahusiana na ibada ya funga wewe hukijui, basi utafunga saumu ikiwa ina mashaka mashaka. Hivyo ndugu yangu Muislamu, kabla hujaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kaa usome funga ni nini, nini maana ya funga, kwa nini tunafunga, hukumu ikoje ya funga? Kwa sababu pasina kuyajua hayo yote unaweza ukawa unafunga kumbe una udhuru wa kisheria. Sheria inakuruhusu wewe kufungua, lakini unafunga. Sasa badala ya kupata thawabu na malipo kutoka kwa Allah, unaweza ukapata madhambi kwa sababu hujajua hukumu za kisheria zinazohusiana na funga. Awwalu shay alilmu, kitu cha kwanza ni elimu. Katika ibada yoyote ambayo unataka kuifanya, basi hakikisha una elimu na ibada hiyo. Ndio maana watu ambao wanatuhamasisha katika kuitafuta elimu ya dini, katika kumjua Allah, wakasema taallam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli almahamid. Wakasema tena tafaqah fa innal fiqha afdalu qa'idin ila albirri wattaqwa wa a'dalu qasidin. Haya yote waliyazungumza ili tuone umuhimu wa kuitafuta elimu ya dini. Sasa ndugu yangu Muislamu, kabla hujaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale maswali yako uliyokuwa nayo watafute watu mapema wenye ujuzi nayo waweze kukufafanulia. Sio umeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio unaanza kuuliza, hivi nikifanya hivi na hivi nimefungua, nikifanya hivi na hivi funga yangu ipo. Yafanya hayo kabla hujaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili funga yako iweze kukubalika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hilo ni jambo la kwanza ambalo inatakiwa ulifanye kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama al-amru thani, ama jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya Muislamu kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, at-taubatu sadiqa. Jambo muhimu sana ni kutubu kuliko kuwa kwa kweli, kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya madhambi ambayo umeyafanya. Pamoja na kuwa at-tauba wajibatun min kulli dhanbin fi kulli waqtin wa Pamoja na kuwa ya kwamba tauba, kurejea kwa Allah, ni wajibu juu ya kila dhambi ambayo umeifanya, na ni wajibu katika kila wakati ambao uko nao, maadamu utajua ya kwamba umemuasi Allah, umemkosea Allah tabaraka wa taala, tauba kwako wewe ni wajibu. Lakini wakasema katika nyakati kama hizi za kukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni aujab, ni wajibu zaidi kuweza kutubia kwa Allah, uingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa msafi wa nafsi na msafi wa moyo wako, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuipokea funga yako kwa wepesi. Madhambi, ndugu yangu Muislamu, ama maasi inahesabika ni miongoni mwa sababu zinazompelekea mtu kuweza kuwa mvivu, kuweza kuwa mzembe katika kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Hasan Abul Hasan Hasan al-Basri rahimahullah alikuwa anaijiwa na watu wanamwambia, ya Imam, innana la nastati'u qiyama al-layl, sisi hatuwezi kutekeleza qiyamul layl, ibada ya qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Imamu Hasan al-Basri akawa anawaambia, qad qayyadatka khatayaka, ikiwa wewe huwezi kutekeleza qiyamul layl, hakuna chochote ambacho kimekuzuia isipokuwa ni madhambi ambayo unayafanya. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ibada yoyote ambayo unaifanya, hakikisha ya kwamba umetubia kwa Allah, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuipokea ibada yako kwa wepesi. Imamu Al-Fudayl ibn Iyad ana maneno aliwahi kuyazungumza, akasema ya kwamba idha kunta la tastati'u qiyama al-layl wa siyama an-nahar fa'lam annaka mahbusun qad qayyadatka dhunubuk. Akasema ya kwamba idha kunta, ewe Muislamu, ewe mwanadamu, ewe muumini uliyemwamini Allah, ikiwa la tastati'u qiyama al-layl, hauwezi kutekeleza ibada za usiku, qiyamul layl wa siyama an-nahar, na huwezi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani takasulan, kwa sababu ya uzembe, fa'lam annaka mahbusun, basi elewa ya kwamba wewe umefungwa. Qad qayyadatka dhunubuk, madhambi yako ndiyo yamekufunga, yanakuzuilia wewe kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo ndiyo maana tunahimizana, ndugu yangu Muislamu, turudi kwa Allah, tutubie madhambi yetu ambayo tumemkosea Allah, ili Allah tabaraka wa taala atupokelee ibada zetu pamoja na funga yetu ambayo iko mbele yetu. Pamoja na hayo, katika tauba ama kutubia na kurudi kwa Allah, inatakiwa Muislamu uchunge yale masharti ya tauba, yale masharti ya kurejea kwa Allah, kwa sababu at-tauba hiya ar-rujuu min ma'siyati Allah tabaraka wa ta'ala ila ta'ati. Tauba maana yake ni kurejea kutoka katika kumuasi Allah, kwa maana ulikuwa unamuasi Allah, ila taati, na kuielekea taa ya Allah katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masharti, miongoni mwa masharti ili tauba yako ikubalike na Allah, sharti la kwanza an-nadam, maarufu ni kujutia, kujuta kutokana na madhambi ambayo umeyafanya. Unajuta, yani dhambi lile unajuta katika nafsi yako, hivi kwa nini nimemkosea na nimemwasi Allah? Sharti la kwanza ni tauba ya kutubia ni an-nadam. Lakini sharti la pili al-azmu, kuweka maazimio na kukusudia ya kwamba baada ya kutubia dhambi ambalo nimemwasi Allah, sitorudi tena katika dhambi hilo. Jambo la tatu al-iqla'u, kutoka kabisa katika dhambi ambayo umemwasi Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, haya masharti ikiwa utayafanya na kuyafuata, basi Allah tabaraka wa taala ataipokea tauba yako, ataupokea msamaha wako. Na ikiwa kama wewe ulimdhulumu mtu yoyote, elewa ya kwamba Msamaha kwa Allah hawezi kukukubalia mpaka umrudishie haki yake uliyemdhulumu. Angalia uzito wa tauba. Ikiwa wewe umemwibia ndugu yako, umemdhulumu haki yake, Allah haikubali toba yako mpaka urudishe ile haki ambayo umemwibia ama umemdhulumu ndugu yako, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea tauba yako. Ikiwa utafuata haya masharti, ukajuta juu ya dhambi ulilolifanya, lakini ukaweka maazimio ya kwamba sitorudi tena katika kumwasi Allah, kwa maana kwamba utoke katika maasi ya kumwasi Allah. Ikiwa wewe ulikuwa unakunywa pombe, acha kunywa pombe, tubia kwa Allah, Allah anaikubali tauba yako. Ikiwa wewe ulikuwa mwizi, acha tabia ya uwizi, rejea kwa Allah, Allah anaikubali tauba yako. Ikiwa wewe ulikuwa ni muongo, mzinifu, acha hivi vyote, kisha utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala yaqbalu taubata ma lam yughaddir. Mtume anasema Allah tabaraka wa ta'ala anaipokea tauba ya mtu maadamu tu roho yake haijafika katika mishipa ya koo. Ikifika pale roho yako katika mishipa ya koo, kwa maana ndio wakati wa kutolewa roho, wakati wa kurejea kwa Allah. Umri wako ulioishi ndio unafikia pale. Hata ukitubia Allah haikubali tauba yako. Maadamu uko hai, una afya vizuri, basi rejea kwa Allah, wakati ni sasa, kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. At-tauba wal istighfar, kutubia kwa Allah na kufanya istighfar na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, anna lilistighfari makana, kutubia na kumuomba msamaha Allah kuna nafasi kubwa sana, kuna faida zilizokuwa nyingi, kuna faida kubwa sana katika maisha ya Muislamu ikiwa atajua faida zake. Mara nyingi huwa kuna kisa ambacho kilitokea kati ya Imamu Abul Hasan almaarufu bi Hasan al-Basri, alikuwa na wanafunzi wake. Yauman min al-ayyam, siku kati ya masiku, Hasan al-Basri kana jalisan maa ashabi, alikuwa amekaa pamoja na marafiki zake, yani wanafunzi wake katika darsa, wakawa wanadurusishana. Tahamaki akaja mtu akamwambia, ya Imam, ewe Imamu Hasan al-Basri, munina al-matar, mvua hazinyeshi, tumenyimwa mvua. Ewe Imamu Hasan al-Basri, ukame umekithiri, famadha nafal, tufanye nini basi ili mvua inyeshe? Imamu Hasan al-Basri akamwambia, istaghfirillah, muombe na umtake msamaha Allah, mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mtu akaondoka baada ya kupewa yale majibu, lakini haujapita muda mrefu akaja tena mtu wa pili akamwambia, ya Imam, ewe Imamu Hasan al-Basri, muni'tu alwalada, nimenyimwa watoto na ninahitaji watoto. Imamu Hasan al-Basri bila kupepesa macho akamwambia, istaghfirillah, muombe msamaha Allah tabaraka wa taala. Yule mtu akaondoka. Akaja mtu mwingine, mtu wa tatu, akamwambia, ya Imam, ewe Imam, muni'tu rizqa, muni'tu si'ata fi rizqi, nimenyimwa ukunjufu wa riziki. Riziki inayoipata hainitoshi, pengine inaweza ikawa hainitoshi mimi wala familia yangu, nifanye nini? Imamu Hasan al-Basri akamwambia, istaghfirillah, muombe msamaha Allah tabaraka wa taala. Yule mtu akaondoka, mtu wa tatu. Sasa wale wanafunzi wakawa wanaulizana, yatasaalun, wanaulizana na kushangaa na kustaajabu yale matukio yalivyokuja. Ikabidi wamuulize Imamu Hasan al-Basri, ewe Imamu, amekuja mtu wa kwanza akakwambia katika mji wake, akakwambia katika nchi yake, akakwambia katika kijiji chao hakuna mvua, ukamwambia amtake msamaha Allah. Lakini pia akaja mtu wa pili akakwambia yeye ana shida na watoto, ukamwambia Mtake msamaha Allah. Akaja na mtu wa tatu, mtu wa tatu ambaye shida yake haifanani na mtu wa kwanza wala wa pili, lakini jibu lako lilikuwa ni moja tu, istaghfirillah, mtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siri gani katika kumtaka msamaha Allah tabaraka wa ta'ala? Imamu Hasan al-Basri akawaambia, enyi vijana wangu, enyi watoto wangu nyinyi, enyi vijana wangu, enyi wanafunzi wangu, awama qara'tum qawla Allah ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hivi hamjaiona kauli ya Allah, maneno ya Allah tabaraka wa taala alipomnukuu Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, alisema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia enyi watu wangu, istaghfiru rabbakum, muombeni na mumtake msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Hamjaiona kauli hii? Lakini baada ya msamaha, yursili samaa alaykum midrara, Allah atakuleteeni mvua yenye manufaa, mvua ambayo haina madhara. Ndiyo yule mtu wa mwanzo kwa Hasan al-Basri ambaye alimuendea akasema, tumenyimwa mvua, tuna shida ya mvua. Akamwambia Imam, istaghfirillah, muombe msamaha Allah tabaraka wa taala. Lakini sio hivyo tu, wayumdidakum biamwalin wa banin, Allah tabaraka wa taala atakuongezeeni mali pamoja na watoto. Hawa ni wale watu wawili wa mwisho ambao walimuendea Imamu Hasan al-Basri. Mmoja akasema anahitaji watoto, lakini mwingine akasema riziki yake haimtoshi. Ndugu zangu katika imani, istighfar ni jambo kubwa sana. Sasa kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, fanya istighfari kwa wingi, mtake msamaha Allah kwa wingi, tubia kwa Allah, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah tabaraka wa Ta'ala atakupokea. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu lakum ma tasma'un, astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara nyingine katika suala zima la kumwogopa na kumcha Allah tabaraka wa taala. Ni kama vile jana tulikuwa tunauaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tahamaki leo ghafla Waislamu tupo ndani ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika tulioyazungumza, tunamuomba Allah atujalie usikivu, lakini pia kuyaweka katika fikra zetu, lakini pia tuyaingize katika matendo, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutukubalia somo zetu. Muislamu, kabla hujaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakikisha unajua ahkam, hukumu za funga, unaijua funga, yani unafunga ili kiwe nini, unafunga kwa mtindo gani, adabu, shuruti na kila kitu kinachohusiana na ibada tukufu ya funga, ili isije siku ya Kiyama ukaenda ukaambiwa hakuna ulichokifanya na muda tayari umeshapita. Ni kwa sababu ya kutokujua ahkamu na shuruti na kila kinachohusiana na funga. Lakini jambo la pili, tukakumbushana kunako kutubia, kurudi kwa Allah kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutokana na madhambi ambayo tumemuasi Allah jalla jalalu. Allah anatupenda waja wake, lakini Allah alijua sisi kuwa ni wakosefu. Baada ya kuyajua hayo, akatuletea kitu kinachoitwa tauba, kutubia. Maadamu mtu akatubia kwa Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala Anaupokea msamaha wako. Tunamwomba Allah Jalla Jalalu atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhana bil afiyati wassalama. Allahumma ballighna Ramadhana bil afiyati wassalama. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukum.